Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea kukumbushana kunako baadhi ya makosa tunayoyatenda ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kosa lingine ambalo watu wanafanya ni kosa la watu kukifirisha kula na kunywa wakati wa iftari au wakati wa daku. Bimaana watu hufanya israfu wakati wa kula na wakati wa kunywa, kile kipindi cha daku. Unakutana mtu wakati wa kufuturu anajaza chakula kwenye tumbo hadi na sala inamshinda kusali, tarawehe inamshinda kusali. Mtu inapofika wakati wa daku anajaza chakula, anajaza tumbo kabisa hadi anarudi kulala, anakosa usingizi, au anakutana anaingiwa na uvivu mpaka anapitiliza kusali alfajiri na mkuya nzito. Nini madhara ya kushiba sana, kufanya israfu kwenye kula? Inambidi mwanadamu anapokula ale chakula wastani, kati kwa kati, alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma malaa adamiyun wi'aan sharran min batnihi, mwanadamu hakuna chombo cha shari alichojaza kuliko tumbo lake. Tizama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyofananisha tumbo la mwanadamu na chombo ambacho kinahifadhi maji aidha chakula. Bihasbi ibni adam ukulatun yuqimna sulba, mwanadamu yamtosheleza baadhi ya vyakula. Kwenye riwaya nyingine luqaimatun, baadhi ya tonge ambavyo hivyo vyakula vichache alivyokula vitamsaidia kuweza kuusimamisha mgongo wake. Nini maana yake au makusudio yake nini? Yaani anakula vyakula ambavyo vitamsaidia kumpa nguvu ya yeye kuweza kusimama, kutembea, kufanya kazi zake, kufanya harakati zake, hivyo yani. Sio mpaka mtu ule upitilize, uzidishe kipimo, kusimama inakuwa shida, kutembea inakuwa shida, kukaa inakuwa shida. La, kula ambavyo vitakutosheleza. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa in kana la mahalata fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Ikiwa kwamba analazimika, yani anaona kwamba vile imemlazimu yeye kukula sana, basi tumbo lake aligawe mara tatu. Sehemu ya kwanza aiweke kwa ajili ya kutumia chakula, sehemu ya pili kwa ajili ya kinywaji, sehemu ya tatu kwa ajili ya pumzi. Tumbo ligawe mara tatu. Ila unakutana sisi mwanadamu anakula, sehemu ya chakula inajaa, anaingia sehemu ya kinywaji, anapiga, anapajaza, anaingia sehemu ya pumzi, anajaza, mpaka kukunywa maji na mkuia vigumu, kupumua anapumua juu kwa juu, hapumui ipasavyo, hapumui ipasavyo.
Kwa hiyo mwanadamu inabidi weka tumbo lako kwenye usawa, tumia chakula, usizidishi kipimo, usifanye israfu. Maji tumia kwa kipimo chake, kadhalika pumzi ipate nafasi. Anasema Imamu Ibn Qudama rahmatullahi alayna wa alayhi, wa huwa yuaddidu adabi siyam, yuko anatuhisabilia adabu za swaumu. Bimaana hivi, kunako adabu za kuswaumu, adabu za swaumu, inabidi mwenye kuswaumu anapokula asijazi tumbo lake usiku. La yamtali min at'ami fi llail, tumbo lake asilijazi chakula usiku. Bal yaakulu bimiqdarin, akule kwa kiwango maalum. Fa innahu ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batni, hakika mwanadamu hajajaza chombo chenye shari kuliko tumbo lake. Kwa hiyo tumbo inabidi uliweke kwenye wastani, usizidishi kipimo. Kadhalika akasema, kadhalika tufahamu kwamba vile kathratul akli turithul kasala wal futur, kukula sana kunaleta uvivu na uzembe. Thumma yafutu almaqsudu min as-siyami bikathrati al-akli, kisha malengo ya kuswaumu unakuwa umeyapoteza kwa ajili ya kula sana. Malengo yake ni nini? An yadhuqa ta'ama al-ju'i wa yakuna tarikan lilmushtaha, ili mwanadamu aonje athari ya njaa inakuwaga aje. Kuna watu ni matajiri hawajawahi kuhisi njaa, yaani kila wakati wao wanakula, kumbe wanaposwaumu watahisi ile njaa kiasi fulani. Wanapomsikia maskini anawaambia nina njaa, atajua uzito wa ile njaa na kuweza kumsaidia yule maskini kwa wepesi, na pia atakuwa ameacha vile ambavyo nafsi yake inahitaji, nafsi yake inapenda. Kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ya maashara shabab, enyi vijana, enyi vijana, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, mwenye uwezo kati yenu aoe. Kisha akasema fa inna lahu wija, hakika kufanya hivyo la fa in lam yastati fa alayhi siyam, ambaye hatoweza basi ni juu lake kuswaumu. Fa inna lahu wija, hakika hiyo ni kinga kwake yeye. Sikiliza maneno ya Mtume, haya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, hadithi ni man istataa alba'ata falyatazawwaj, hadithi ya Bukhari. Yule ambaye ni mwenye uwezo aowe, fa innahu aghaddu lilbasar, hiyo inampelekea mtu kumkinga, inamkinga mtu macho yake na mhifadhia macho yake, hatakuwa anatizama tizama hovyo kwa sababu yuko na mke wake. Wa ahsanu lilfarji, na pia inakuwa ni hifadhi ya utupu wake. Wa man lam yastati' fa alayhi bisawm, na yule ambaye hatoweza kuoa, hana uwezo wa kuoa, basi ni juu lake kuswaumu. Fa inna lahu wijaun, kwa hakika hiyo inakuwa ni ngao kwake yeye ambayo inakuja kuvunja shahwa zake. Ndio maana kijana ambaye hajaoa au kijana ni mambo mawili, ima aoe, ima awe ni mwenye kuswaumu. Ila unakutana vijana wengi hawajaoa na kuswaumu hawaswaumu, na wanapokula wanashiba, sijui shahwa wanazipeleka wapi. Kwa hiyo Unakutana mtu anakuambia mimi ninaswaumwa lakini bado ningaliki na matamanivu ya kutamani. La, unakuwa umekosea katika utaratibu mzima wa kula. Unakula mpaka unajisahau, unazidisha, tumbo unalijaza sawasawa. Anasema Ibn al-Qayyim, min mufsidati alqalbi kathratul akli, miongoni mwa vitu ambavyo vinaua moyo wa mwanadamu kukula sana. Ukizidisha kula sana unaua nafsi. Na Waarabu wanasema au wana wa hikma wanasema al-aklu hatta shab' silahu shaitani litaqwiyati shahawati, kukula hadi kushiba ni silaha ya sheitani ya kukuzisha matamanivu ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo tujichunge wakati wa kutumia chakula, tukule wastani, tusizidishi, tusifanye israfu, tusipitilizi kipimo. Hadha wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullah.